Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi. Ni matumaini yangu kwamba hii ibada inabadilisha maisha yako na kukupa spiritual progress, yaani maendeleo ya kiroho na kukufanya uishi maisha ya ushindi kila siku itwapo leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako tukisema asante kwa ajili ya ibada ya leo. Roho Bwana, asante maana wewe ndio mwongozi wetu, kiongozi, mwalimu wetu na mshindi wetu. Tunaomba Bwana ukaachilie ushindi katikati yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Jana nilikuwa ninajaribu kufundisha kwa habari ya mbinu mbalimbali ambazo shetani anatumia kutaka kuingiza uharibifu ndani ya maisha yetu. Na Roho wa Bwana pia anasema na mimi juu ya mbinu hii moja ambayo nisiweze kuacha kuifundisha siku ya leo, ambayo pia adui anatumia kuleta uharibifu ndani ya maisha yetu. Na kati ya hiyo mbinu ni adui amepanda ufahamu usio sahihi dhidi ya shetani na Mungu. Shetani amepanda ufahamu ndani yetu usio sahihi, na huo ufahamu ni kujilinganisha yeye na Mungu. Yaani ametengeneza hali fulani ndani yetu ya kumwogopa shetani, kumuona kwamba shetani na Mungu ni kama vile nguvu zinazofanana, kwamba huyu ni shetani, huyu ni Mungu, wote wako hapa, kwamba ukienda kwa Mungu yuko hapa, ukienda kwa shetani yupo hapa. Kajenga hiyo ufahamu ndani yetu, na huo ufahamu unatufanya tukose ile ujasiri kwa Mungu wetu, na tunamwona kama Mungu baada ya mguu wa shetani unaofuatia ni mguu wa Mungu, ama baada ya mguu wa Mungu unaofuatia ni mguu wa shetani. Kumbe shetani na Mungu ni vitu viwili mbali sana, kama ilivyo mashariki na magharibi. Sasa nataka leo nikueleze umbali huo uko wapi, ili mpaka mwisho wa ibada hii uwe na ujasiri wa kumtazama Mungu kwa namna ya utofauti sana. Na iko hivi, Mungu anabaki kuwa Mungu na Mungu ni Mungu, hakuna kitu kingine zaidi ya Mungu. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Mungu alivyoumba mbingu na nchi, aliwaumba pia viumbe vilivyopo mbinguni, na kati ya viumbe vilivyopo mbinguni ni malaika kwa ngazi zao mbalimbali. Unaposikia makerubi, maserafi, wazee 24, wenye uhai wanne na viumbe vingine vilivyopo kule mbinguni, navyo vyote viliumbwa na Mungu. Yeye ndio Mungu pekee, yeye ndio pekee ambaye hakuumbwa. Yeye ameviumba vitu vyote. Kwa hiyo hata shetani mwenyewe na mapepo yote viliumbwa na Mungu. Sasa mpaka hapo tu, hilo ni gepu kubwa sana ambalo nataka uanze kulitafakari leo ili utengeneze taswira mpya na Mungu wako unayemwabudu. Mungu wetu hakuumbwa, ila yeye ndio aliyeviumba vyote vilivyopo duniani na mbinguni, yeye ndio aliyeviumba. Na huyu shetani alikuwa ni kerubi, alikuwa ni mmoja wa malaika aina ya kerubi ambao walikuwa ni wanakaa wakikizunguka kile kiti cha, wakikaa pale penye kile kiti cha enzi. Sio wamekikalia kiti cha enzi, ni kama tunavyosema, unaona malaika wamezunguka kiti cha enzi, tunaona wenye uhai wanne, wazee 24 wote wakizichukua taji zao, wamekizunguka kiti cha enzi, lakini hawajaketi kwenye kiti cha enzi. Sasa aliyeketi kwenye kiti cha enzi ni Mungu peke yake. Hakuna mtu mwingine tofauti ya Mungu aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Wengine wote wako huko. Sasa Lucifer, kipindi hicho anaitwa Lucifer, ndiye aliyekuwa akiongoza sifa kwenye kile kiti cha enzi. Ni kiongozi wa sifa na alikuwa anafanya vizuri, na ni kati ya malaika aliyekuwa na nguvu sana Lucifer. Lakini kumbuka tunaongelea kwenye viwango vya malaika. Tunaposema alikuwa na nguvu sana, hatuongelei kwenye viwango vya Mungu. Tunaongelea kwenye viwango vya malaika. Ni sawasawa na hapo unaposema ya kwamba kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa mmoja ana nguvu sana. Tunaongelea kwenye issue ya serikali za mitaa, mwenyekiti, hatuongelei urais. Rais ni mtu mwingine, ni level nyingine, ni kiti kingine kabisa. Kwa Tunavyoongelea malaika, tunapomwongelea na Mungu, ni ngazi kubwa sana, gepu kubwa sana ambalo tunatakiwa tulielewe hata leo, ili tupate kuwa na taswira halisi ya Mungu na taswira halisi ya shetani, ili tusiingie kwenye hofu zilizopitiliza. Sasa angalia nikwambie kitu kimoja. Baada ya Lucifer kuona kwamba ame take over, anaweza kuongoza sifa mahali pale, sifa zinakolea, kiti cha enzi kupitia sifa zile zake, basi kiti cha enzi ibada inaendelea mahali pale. Akajiinua, akatamani sasa kuwa sawa na Mungu. Ndio kosa, na hiyo inaitwa kiburi. Roho ya kujiinua ni kiburi, ni roho iliyoanzia kwa shetani mwenyewe, kwa Lucifer mwenyewe. Roho ya kujiinua, roho ya usaliti, ile rebellion, roho ya kumsaliti, roho ya kupinga, roho ya kutaka kuwa sawa, roho ya uasi. Yes, now I'm getting roho ya uasi. Kwa muasi ni muasisi wa uasi ni Lucifer mwenyewe. Akataka kuwa sawa na Mungu, kwamba akatamani awe sawa na Mungu, akae pale, kitu ambacho hakiwezekani. Aliyekuumba huwezi ukawa sawa naye. Yaani kwa mfano leo mfinyanzi hawezi akawa sawa na chungu. Yaani huo ndio mfano the best, kwamba yani unapomwona mfinyanzi na unapokiona chungu ndio sawa sawa na shetani na Mungu, kwamba mfinyanzi anaweza akakivunja chungu muda wote akakitengeneza chungu kingine vile alivyo na mamlaka. Kwa hiyo sasa Biblia inaeleza dhahiri kabisa kwamba Mungu ndio kila kitu. Alafu tutakuja kuelezea sifa za Mungu ambazo adui shetani hana, Lucifer hana, na wala usije ukatengeneza hali ya kumwogopa sana. Hebu tengeneza hali ya hofu na Mungu wako. Maana ya hofu na Mungu sio hofu ile ya shetani. Hofu na Mungu ni ile hali ya kutamani kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Tunasema huyu mtu ana hofu ya Mungu. Sasa tunapoongelea Lucifer alivyotamani kuwa sawa na Mungu, alishawishi theluthi moja ya malaika, wale malaika wengine wale wadogo wadogo wale, akaenda akawashawishi, jamani, malaika wenzake akawashawishi akasema, jamani, mimi naweza nikaketi pale kwenye kile kiti pale, na ninawaahidi nyinyi sasa, mkiwa wafuasi wangu. Basi akatoa ahadi nyingine pale, labda wewe utakuwa kerubi, wewe utakuwa serafi, level za malaika hizo. Unapoongelea makerubi ni level za malaika. Unaona, labda wewe utakuwa sawa sawa na malaika Mikaeli, wewe utakuwa sawa sawa na Gabrieli, anajaribu kuwashawishi wale malaika, vimalaika vile vingine vidogo vidogo, anavishawishi kwamba watakuwa sawa sawa na wale malaika wakuu, kwamba wewe ukinishawishi basi utakuwa kule. Ni kama vile kiongozi wa siasa anavyosema, mimi nikiwa rais, wewe nitakufanya kuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu labda mbunge, sijui nini na nini, vikorokoro huko. Anajaribu kushawishi vile, na ndivyo Lucifer alivyoanza kuwashawishi wale. Sasa Mungu alivyoona, na vyote anavyoviongea hawezi akamficha Mungu. Yaani wanashawishiana pale, anawaangalia tu hivi. Wanajaribu kusema, anawaangalia tu hivi. Na mwisho wa siku akasema, sawa, nitakung'oa wewe Lucifer na malaika wote wale walioasi, wale theluthi moja waliokubali kuasi, wakachukuliwa wote wakatupwa huku duniani. Sasa hao malaika wale walioasi pamoja na yeye Lucifer ndio jeshi lake, Lucifer na jeshi lake la malaika wabaya ambao ni mapepo. Kwa tunavyoongelea mapepo, yani usiwe na image ya kumtazama Mungu kafananisha na mapepo, unakosea sana kama unafikiria hivyo. Mapepo yafananishe kule na malaika wale. Lucifer mfananishe na wale malaika. Na ndio maana ukisoma hata siku za mwisho atakaye kuja kumkamata Lucifer ni malaika tu, atakuja atamkamata, atamweka kule kwenye ile shimo. Ni malaika. Kwa sababu ndio level yake, sio level ya Mungu, ni level ya malaika huku. Sasa lazima uelewe ya kwamba hivi vitu ndivyo vilivyo. Sasa mapepo yenyewe yana limitation kama vile malaika wa Mungu alivyokuwa na limitation, yani wana mipaka. Kwamba mapepo hayawezi yakawa hapa na muda huo huo yakawa sehemu fulani. Ila Mungu Ni Mungu ambaye anaweza akawa hapa, akawa Ulaya, akawa Uingereza, akawa Australia, akawa kijijini kwetu kwa dakika hiyo, kwa sekunde hiyo, na wote wananyosha mikono wanasema Baba tusaidie. Anaachia majibu dunia nzima kwa wakati huo huo, anaponya huku, anafungua huku kwa wakati huo huo. Shetani hana nafasi hiyo, kwa sababu malaika hawezi akawepo hapa akawepo pia sehemu nyingine. Yaani ukiona mtu ana mapepo yuko Mwanza na mwingine ana mapepo yuko hapa Dar es Salaam, ujue pepo la Mwanza na la Dar es Salaam ni wawili tofauti. Yaani likitaka lile pepo la Mwanza lije kumkaba mtu wa Dar es Salaam, ni lazima limwache kwanza yule wa Mwanza ndio lije limkabe mtu wa Dar es Salaam. La sivyo inabidi yagawanywe, yani moja liende kule na jingine liende kule. Lakini Mungu tofauti yake ni kwamba Mungu anamhudumia mtu wa Mwanza, anamhudumia na mtu wa Dar es Salaam kwa wakati mmoja, kwa nguvu ile ile na ushindi ule ule. Sasa lazima uelewe, Lucifer hawezi akawa sehemu moja kwa wakati mmoja. Yaani kwa mfano nasema hivi saizi Lucifer akawepo Tanzania, muda huo huo aende akawepo Ulaya, muda huo huo awepo. Yeye atakaa tu kuorganize yale mapepo yake na kuyapa ruti zake. Kama leo yuko kwenye anga la Dar es Salaam, inamaanisha anga la Ulaya Lucifer hayupo kwa wakati huo, kwa sababu yeye ana limitation, ana mipaka tofauti na Mungu. Mungu yupo mahali popote wakati wote kwa nguvu ile ile na ushindi ule ule. Sasa hivi ni vitu muhimu sana. Nataka unapoanza siku yako na Bwana, unapomtafakari Mungu, huo una uhakika ya kwamba Mungu ana nguvu. Sasa shetani kati ya vitu anavyodanganya watu ni kusema hivi, unajua mimi na Mungu tuko sawa. Ukimwona Mungu hapa ujue mimi nipo hapa, akifanya hivi na mimi nafanya, akirusha hiki na mimi narusha. Si kweli. Mungu akiachilia roho wake hapa, Roho Mtakatifu ana exist, anaweza akawa mahali dunia nzima. Yesu Kristo yupo dunia nzima, unaliitia jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na mwingine Ulaya kwa jina la Yesu, na mwingine Australia kwa jina la Yesu, na mwingine Brazil kwa jina la Yesu. Jina la Yesu lina perform, linafanya kazi kwa sekunde ile ile kama taa kuwaka papa, kwa sekunde ile ile, kwa wakati ule ule. Lakini pepo linalofukuzwa hapa halipo Ulaya, na likifukuzwa hapa likitaka kwenda Ulaya lazima limwache mtu wa hapa kwanza lianze kuelekea Ulaya. Sasa hayo ni mambo ya roho, lazima uyaelewe vizuri, ili unapomwangalia adui umwangalie kwa uhalisia wake. Useme kweli, shetani ni mharibifu, ni baba wa uongo, ana hatari ya kuleta uharibifu kwangu, lakini hafanani na Mungu. Ili upate mamlaka ya kujua kwamba unayo mamlaka ndani yako, na mamlaka yale Biblia inasema dhahiri ya kwamba Yesu alipokuja akalipa gharama, akashuka kuzimu, akapandisha na funguo za mamlaka. Kwa yale mamlaka tukapewa sisi na ule ufunguo tukapewa sisi, akasema umepewa ufunguo wa kufunga lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, lolote utakalolifungulia na duniani limefunguliwa. Sasa angalia, mimi na uwezo wa kukemea saizi nguvu za giza zilizopo Ulaya na zikaachilia, uponyaji ukaachiliwa. Tayari ninayemtumia ana nguvu ya kumfungua mtu aliye Ulaya. Kristo Yesu ana uwezo, Roho Bwana ana uwezo, mbingu zina uwezo wa kumfungua mtu aliye Ulaya. Niko hapa saizi natamka, nipo mahali hapa, lakini natamka uponyaji kwako wewe mahali popote ulipo. Mnaonisikiliza yamkini mkawa watu 500, 1000, 5000 kwa dakika moja, lakini nasema pokea, na wote kwa dakika moja mnapokea, kwa sababu Mungu aliye ndani yangu, Mungu aliye mahali hapa ni Mungu anayewahudumia na ana uwezo wa kutuhudumia watu wote 5000 kwa wakati mmoja, kwa dakika moja, kama kufunga na kufungua. Lakini mapepo hayawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo lipo gap kubwa sana. Nataka uanze kutengeneza ujasiri ndani yako, ujue nguvu iliyopo ndani yako. Tutakuja endelea kesho kwa sura nyingine kidogo kuona ni nini hapo tunatakiwa tukifanya. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa kwa namna moja au nyingine umeelewa, na tutazidi kujadili haya mambo yote kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, na Mungu azidi kufungua milango kwako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa na wanaokusikiliza asubuhi ya leo. Baba, ninaomba kaachilie jambo jipya ndani yao. Achilia kitu kipya ndani yetu tupate kukutafakari wewe Bwana kama ulivyo, kwa jinsi ulivyo, tukutafakari wewe jinsi Mungu ulivyo.
Kila uharibifu wa nguvu za giza uliowekwa na kuona kama ya kwamba Mungu na shetani wapo sawa, Baba, tunavunja na kuharibu na kuteketeza huo ufahamu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunalibariki jina lako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana, na Mungu akubariki wewe partner wetu naye support huduma hii. Na ukisikia ndani yako unapenda kusupport huduma hii kwa namna iwayo yoyote, kama uko mbali unatamani kusupport huduma, tuandikie kupitia namba zetu hizo, andika message kwenye WhatsApp, basi moja kwa moja tutapata kuwasiliana na wewe na utajua namna gani unaweza kusupport huduma hii ili izidi kusonga mbele. Mungu akubariki na uwe na siku njema kabisa. Amen.